Mgonjwa na ndoa imepinda. Ana vitu vingapi? Tena vizito, akiniangalia ni kama machozi yanatokea kule kwenye shingo. Umesikia? Kuna mtu maisha yamempiga na anadaiwa na ndoa imeenda na imeenda, akiona hivi leo na kukamatia. Kuna mtu amenyang'anywa vitu vyake na imebebwa, alafu anadaiwa. Sikiliza, taa imewaka, imani yako imewaka. Kuna jamaa aliniambia, sijui ni yule pale, kaniambia umenipa msumari, nimekwenda tu, alikuwa ananinyima hela yangu, nina milioni 3 yangu hapa saa hii mtumishi. Yuko wapi huyo mtu? Nyosha mkono hivi. Umemwona? Ameniambia alikuwa ananizungusha hela yangu, nilipoenda tu na msumari. Wangapi wanaamini? Sikiliza, yule pepo aliyezoea kuwa mkubwa nyumbani kwako, Yesu munene, ni Yesu mrefu. Yule aliyezoea kuwa mkubwa na kuonea, leo ataonewa yeye. Aliyegusa chochote chako, na mimi namgusa leo. Hata kama ni panya amekimbia nyumba ya jirani, lazima tuelewane leo. Halo, aliyegusa hela yako usifanyie kazi. Wewe ukipokea hela inapita tu. Kuna watu wa aina hiyo, na ndio naanza nao. Kuna watu zinapitaga tu, hawajawahi kufanya kitu yoyote. Simama, wai hapa, taa imewaka. Naomba unipe msumari kule. Taa imewaka, taa imewaka. Wale wote ambao wanaambulia hasara hapa hapa, uje ukilia, usinijie mimi kama unaenda sokoni, njoo na imani. Wale watu wote ambao wanaambulia misingi ya nyumba inaozea hapo, inua mikono juu, inua mikono juu, usiniangalie mimi, simama hapo, usiniangalie, mwangalie Yesu. Ushindi usio wa kawaida. Ee Yesu, nisiondoke na msumari kavu, niondoke na wewe. Kamata mkono wa kulia, kamata, kamata. Ukipokea kawaida kama sadaka inakuwa sadaka. Pokea moto, pokea moto, pokea moto. Tharabapapapa sheketepa sheketepa. Yes, kuna mtu awape huku. Yes, thank you Jesus. Magonjwa yote yakomae, yaondoke. Magonjwa yote yaondoke, wote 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 wote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuwapa haraka haraka, wape haraka haraka, wape moto haraka haraka. Gusa na mafuta, mguse na mafuta, mguse na mafuta. Yes, yes, come out, come out. Yes, haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka. Kila mtu ajue anafanya nini. Haraka haraka. Achia moto kwenye msumari upenye. 1 2. Yes, ni msumari wa ajabu. The name of Jesus, the name of Jesus. Yes, akorobo shabakataba. Moto, moto. Yes, usipokee kawaida, usipokee kawaida. Yes, saba. Yes, msumari wa tatu. Shakarabau recognize yakadobababosh. Fire! Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, the name of Jesus. Hasara zote nazigongelea msalabani, hasara zote.
Nazigongelea msalabani, nazigongelea msalabani hasara zote, kila ugonjwa, kila ugonjwa. Yes, kila hasara inayokutesa, kila ugonjwa uliokutesa, the name of Jesus, kila uchawi na uzima ndani na uzima, kila anayeamini, ndivyo itakavyokuwa, ndivyo itakavyokuwa. The mighty name of Jesus. Moto, wasaidieni watu, wasaidieni watu, nguvu ni kubwa ukipokea kawaida. Yes, kamata. Kuna watu hawajawahi kuoa wala kuolewa. Kuna watu hawajawahi kuoa wala kuolewa. Kuna watu hawajawahi kuoa wala kuolewa. Kuna watu hawajawahi kupata kazi, hawajawahi kupata kazi. Kuna watu hawajawahi kufungua duka, hawajawahi kupata utulivu. Roho Mtakatifu, hawajawahi kuona gari. Roho Mtakatifu, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Kamera mbili, kamera mbili zichukue, kamera mbili zichukue pande zote. Robobobo, kamera ya pili. Yes, kamera ya pili ya mpaka sabao. Yes, kila aina. Oh. Kuna mtu hujawahi kuonekana, hujawahi kuonekana. Yes, nguvu ya Mungu ni ajabu. Hey, haujawahi kufanikiwa kitu unachokifanya, haujawahi kufanikiwa kitu unachokifanya. Safari hii lazima ufanikiwe. Haujawahi kuonana na Yesu, haujawahi kuona mafanikio toka umezaliwa, toka umezaliwa. Yes, yes. Kuna mtu anaibiwa, kuna mtu anaibiwa. Haujawahi kuona mwizi, haujawahi kuona mwizi. Yes. Roho Mtakatifu, huu ni msumari, huu ni msumari ambao unahamisha magonjwa, unahamisha kila everything, unang'oa. The mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus, the mighty name of Jesus. Kila nguvu inayokutesa, kila nguvu inayokutesa isalimu amri. Kila nguvu inayokutesa, kila deni, kila deni, kila uchawi unaotesa familia. Yes, yes. Kila maisha uliopitia, shakata baba robaosha, nguvu za giza hazina mamlaka, hazina mamlaka. Okopo saba yekererebo saba, kila aina, kila aina, kila aina, kila aina. Yes, yes, yes. Kila nguvu, the mighty name of Jesus. Come out, come out, come out. Kila nguvu, kila nguvu inayotesa familia yako, kila nguvu inayotesa familia yako, inayotesa familia yako, inayotesa familia yako. The name of Jesus, The name of Jesus. Yes. Yes. Kila aina ya uonevu ambao unakuzoea, the mighty name of Jesus. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu, kila mipango iliyopangwa, kila mipango iliyopangwa ninaivuruga. Kila mipango. Ishara, ishara ya ajabu sana, ishara ya ajabu, ishara ya ajabu. Kila nguvu inayopiga nyumba yako, kila uchawi unaopambana na nyumba yako, the mighty name of Jesus. Pata upendeleo, pata upendeleo kwa jina la Yesu. Pata upendeleo, pata upendeleo. Haleluya, haleluya. Wote ambao hawakupata wasimame siku ya leo. Wote ambao hawakupata msumari kwa siku ya leo wasimame, njooni mbele, wasimame. Njoo. Ni msumari wa tatu. Huu msumari ni wa tatu. Unavyopeleka nyumbani, utauona mkono wa Mungu ambao uliwapiga Wafilisti, uliwapiga maadui zako. Wote ambao hawakupata wasimame. Usisimame na kukaa. Ninataka nikutengeneze. Njoo mbele. Njoo mbele. Njoo mbele tafadhali. Njoo ukiwa unajua unaenda kufanya nini. Njoo uambie moyo wako. Kama wewe ni mume na mke, njoo. Kama ni mume, hata mtoto nampa, kwa sababu hata yeye ni mtu mzima. Yes, ni vita. Mtu atakataa kupokea mpaka umpake mafuta. Wale maadui wote, hakuna adui atasalia. Hakuna adui atasalia. Hakuna mtu atakuweza tena. Hizi ni salamu za mjini. Jumapili hapa hapatakalika. Hizi ni salamu utapeleka, maana ni maajabu. Ndoa yako itarudia na upya. Priska, haujabeba msumari. Priska, bado napambana na wewe. Bado napambana na wewe. Nahitaji umalize kesi. Hata mume nahitaji umalize kesi. Kesi hiyo tunaimaliza. Kesi hiyo unaipeleka msalabani. Magonjwa yote msalabani. Kila ugomvi utatundikwa. Kila ugomvi utapata sehemu yake. Kila shida. Shika msumari mkono wa kulia, inua juu ndani ya kanisa. Yes, inua juu. Sasa nafyatua kombora. Shika vizuri hivi.
Nauomba msumari mmoja, nauomba msumari mmoja, nauomba msumari mmoja. Sasa wamezoea kutushika hivi hivi. Sema huu ni mkono wa Yesu, una kila kitu, una kila kitu ninachokihitaji. Wamezoea kunishambulia, wanaondoka, hawataukwepa mkono wa Bwana. Ni sawa na kusema wakimkwepa Eliya madhabahuni, mkono wa Yehu utawakamata, mkono wa Yehu utawakamata. Wakikwepa wa Yehu, mkono wa Yesu ndio huu, ndio huu hapa msalabani, ndio mlango ninaotokea kwenda kufanikiwa. Funga macho yako, nataka tu wamalize hao. Funga macho yako, sema asante Yesu, kwa sababu linakwenda kutokea jambo kubwa. Linatokea kwenye familia yangu, litatokea kwa watoto wangu, litatokea jambo kubwa kwenye ndoa yangu, litatokea jambo kubwa la amani na ushindi, litatokea jambo kubwa kwenye elimu yangu, kwenye kazi yangu, na kwenda kutokea jambo kubwa, na wasioamini wanakwenda kuamini kwamba huyu ni Mungu wala sio mapicha picha. Safari hii ili kombora alitakwepa. Ninakwenda kwa mchawi, ninakwenda kwa mtu anayenishughulikia. Mimi simuoni kwa macho yangu, ila Yesu wewe unamuona. Ili kombora, huyu anayezuia hela yangu, anazuia maendeleo, anazuia watoto wangu, ananiharibia kazi, kwa jina la Yesu, hujawahi kushindwa wala huna historia ya kushindwa. Nimefunga macho, napeleka kombora, naenda kuiangushia juu ya nyumba yake kwa jina la Yesu. Peleka, linakwenda. Rocket imefyatuka, rocket imefyatuka, rocket imefyatuka. Angalia, mganga anayumba, mchawi angalia anayumba na hela yako. Umeshika msumari, moto unawaka. Name of Jesus Christ. Kuna watu wanapambana na wewe kwenye kesi, sikilizia wanavyoumia. Kombora limetua, kombora limetua. Kuna mtu ameng'ang'ania ndoa yako, ameng'ang'ania kama king'ang'anizi. Sikiliza, kombora limepiga kifua chake, kombora limepiga kifua, kombora limepiga kifua, kombora limepiga kifua. Kuna mtu amechukua nyumba yako, kombora limepiga juu ya nyumba, kwenye mlango wa mbele, kombora. Kuna mtu anatembea na madawa, nashika miguu yako. Kuna mtu anatembea na madawa na kushika na huo msumari. Kuna mtu amekimbia na mtoto wako, anamlisha mataputapu, anamlisha pombe. Kombora limetua juu ya pombe, kombora limetua. Kuna mtu ameondoka na amani ya nyumba. Imani yako ni hii, kombora limetua kudai amani. The name of Jesus. Kuna mtu huwa anakuibia, na hata kama ni nani wako, kuna mtu anakuibia. Roho Mtakatifu ananiambia arudishe, arudishe. Amekuibia ukiwa umelewa. Kuna mtu ametuma magonjwa, unaugua magonjwa ya ajabu. Nimetuma kombora, magonjwa yamekutoka hivi sasa. Kama unaamini magonjwa yamekutoka, yameondoka. Kuna mtu kizazi chake kimevimba, ana uvimbe, kombora limetua, kombora limetua. Kuna waganga wanashirikiana, wanaumia, wanaumia, wanaumia. Come out, come out.
Kuna wachawi wanaumia, wanazuia maombi yako. Kuna wachawi wanazuia maombi yako hapa juu. Umeomba mara nyingi sana. Ninaongea na watu wengi hapa. Maombi yako yamezuiliwa. Natoboa. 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 Pata majibu. Pata majibu yako. Kuna mtu hujawahi kuolewa, na ukiolewa unarudi nyumbani. Kuna mtu hujawahi kuoa, mtoto wako hataki kuoa, anachagua, anachagua. Roho Mtakatifu ananiambia leo lazima aoe. Kuna kazi umesomea haujawahi kuifanya. Kuna kazi unatamani uifanye. Kamata. Kamata hiyo kazi asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Kuna mtu amechukua hela yako harudishi. Nampa masaa mawili. Nampa masaa mawili kama una imani. Nampa masaa mawili akulipe. Sema asante Yesu. Afya imepatikana. Ushindi umepatikana katika jina la Yesu. Sema amen. Imeisha. Wakati huu sasa, msumari huo utakwenda kuchagua mahali pa kuweka. Utakwenda kuchagua mahali pa kuweka. Pa kupiga. Wewe ukipiga, amini, kazi itakayofanyika ni kazi ya kiume ya Yesu. Nimekuitia mabroka, nimekuitia wateja, nimekuitia kila everything. Hebu sema nitatembea sasa hatua tatu, naanza kufanikiwa. Wangapi wana misumari mitatu? Mitatu. Wangapi wana miwili? Wangapi wana mmoja? Siwapi, nawapa taratibu. Siwezi kutoa mbili, ni moja tu. Kwa sababu Mungu ameniambia nitakwenda hatua, alafu uniangalie kwenye hiyo misumari. Mimi naitwa nani? Hatua hadi hatua. Wacha huyo anapona, mwache tu, mwache. Achana naye. Anapambana na msumari wake. Unajua, sikiliza, ukishaelewa hii kitu umetoka. Nione hilo tofali linalokataa kuja nyumbani ni la aina gani? Nione hicho kiwanja ambacho ukikiangalia kinaota miguu kinakimbia. Nione. Nione hilo gari huyo mzungu anaendesha kama hajazungukia pale nyumbani kwako. Unajua, ngoja niwashangaze. Mimi nilinunua trekta. Nilinunua trekta moja mbovu sana. Nikaichoma choma ikawa nzuri. Nikawa nachekwa sana. Yaani pata kejeli nyingi sana. Lakini kumbe trekta ndio ilikuwa mwanzo wa maisha. Nilichokiona mimi ndani na kukiamini ndicho kilichokuja kufanya kazi. Wangapi wanaamini huo msumari? Itabeba hayo maono yako, inamwaga vitu tu, inamwaga vitu, inamwaga vitu. Nikaenda kulima, kwanza nikalima kule kwetu eka 40, nikapata gunia 800. Mwenye kunipa shamba, nataka niwape historia haraka haraka. Mwenye kunipa shamba akageuka, ngano imekuja hapa. Yaani ukiingia ndani uonekani. Haijawahi tokea. Kumbe hajui ni mbarikiwa wa milima. Hajawahi kutana na hayo mazao. Akakataa kuuza tena. Akachukua skudo yangu nikampa tu. Skudo nilikuwa nimeshampa kwanza ili nikivuna ngano nibebe nini. Na sisi ni Waisraeli. Hatuji na chochote. Unamuonaga mzungu anakuja na chochote wakati wa kuondoka? Wakati wa kuondoka ni wewe huyo. Nikahama nikaenda kulima Monduli Juu. Wale walikuwa walimi vuli, mimi nikalima vuli. Wacha leo nikupe ili ujue maisha yangu kidogo. Nikalima vuli na trekta hii. Trekta hii moja tena ndogo.
Nikalima vuli mzee, hayo maharage ni kama na zingine. Imba kwenye udongo mzuri, tusimbe ule udongo mbaya. Na zingine
Zilianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa moja 160 moja 30. Na zingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zikazaa moja 161 30.
Sikiliza, wakati nimelima vuli nimeshapenda waumini, nikawapa mashamba. Mi nimekodi shamba nikapanda tu kidogo, sio nyingi sana, kama eka 100, nikapanda na trekta, nikawapa wengine wakaotesha, wengine wakatajirika. Yaani mtu anakodi toyo mpaka chooni, hata usipocheka. Mtu anapanda sado anavuna gunia 7 sado, alafu shamba imegeuzwa, aliyekodisha ni mie. Alafu namwambia hata kama una jembe fukua na mkono, weka maharage na mkono. Yule mzee wetu pale, mzee Kambei, alitajirika sana. Kwa na mama mmoja anaitwa Mama Kuandika, alivuna mpaka analala shambani, mama wa watu. Wangapi wanakumbuka? Wanalala shambani. Maana huwezi acha harage, harage imekuwa harage. Umekaa na Mwisraeli vipi hapo? Nimevuna maharage nikaona magunia. Trekta nyingine hapo, nikaivuta hapo hapo. Ikaleta shida shida, nikaifunga. Zikawa ngapi? Sasa nina trekta ya kuvuta haro na ya kupiga jembe. Nimeshakuwa tajiri. Nikapiga ngano, nikatoa maharage nikapiga. Alafu sikiliza, wale wa Monduli Juu wote ni wafanyakazi wangu. Kuna mtu wa Monduli Juu hapa? Nakupa wafanyakazi wewe, ni kwamba unijui. Hawalimi vuli, kwa hiyo na hawalipwi ng'o. Sikiliza, Mungu akiteka watu amefungua njaa kwao. Kwa hiyo wakija kwangu yale maharage mabichi ndio mali, na wanavuna kuliko kawaida ili wakachemshe maharage. Hey, Yesu kiboko, hey, hey. Kiboko ya watu, hey. Haleluya. Tena wale niliowapenda nimewaweka mbele, ndio wamekuja kunigeuka, wamekula chakula changu. Kuja kunigeuka hapa. Wangapi walienda kulima huko Monduli Juu mara ya kwanza? Wako hapa? Ndio. Ulivuna sana, unipende. Ukinichenchia na haribu kila kitu. Naambia Yesu, kumbuka huyu nimetoka naye wapi? Nimemkuta na makamasi nimetoa. Matongo tongo. Saa hii huko mjini. Sikiliza, sio na walaumu. Wacha waende wengine wapi waje. Pengine ni kizuizi. Wao ni kizuizi changu. Watu pia wakikuzoea sana ni hatari. Sikiliza, nikapiga ngano sasa. Mzee wazungu walihamia na makamera pale. Wazungu naweza piga picha hapa? Wanaweza kuingia ndani tu wapige picha ili wairushe kule kwao. Hakuna ngano ilikuwa namba moja kama hiyo. Ngano imekuja hapa mzee, ngano ina wacha ile ya Musa hii sasa ni 1,200. Nimelima eka 100 nikapata 1,200. Mzungu kaja na ile combine pale. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja tulia kidogo nikuonyeshe. Mzungu kaja eti anakuja kunivunia, Mjerumani. Kaja na hii combine ya pembeni hii ndogo. Kaja nayo inalia bi, na iangalia inavyovuna, nasema hii yangu hii. Alipomaliza kuvuna, bei nayo ya ngano ikawaje? Ikawaje? Kwa hiyo nafuatwa shambani. Nikawekewa kwanza milioni 100 taratibu bila kulia. 100. Sijawahi shika hata hiyo hela. Nikasema combine paki hapa, mzungu paki combine hapa. Akaniambia ninauza milioni 150. Nikamwambia 150. Paki combine hapo, na wakati huo mimi ni jeuri navaa kaptula.
Jeuri. Paka kombaini hapo. Akasema hela iko wapi? Nikamwambia paka kombaini hapa, lete akaunti. Sinibabaishe. Na nitaleta risiti niliyomwekea, nitakupa hapa hapa usome. Kila mtu akawa anashangaa, Channel ana hela, kumbe nimetengeneza pale pale. Shika hapa. Shika hapa. Mungu akupe ufahamu. Mungu akupe ufahamu. Maana kwa upako haujambo. Kwa upako huu haujambo. Unakwenda kununua nyumba ya tajiri yako. Mimi nikiongea hivi naona kama watu hawanielewi. Haijakaa sawa. Marupurupu, mahindi, nini nikauza, nikaunganisha na mashine ya pili hiyo, hiyo kubwa. Hiyo matairi makubwa. Tena hiyo nikapata bei cheap. Maana mzungu alikuja, sijui akakamatwa bandarini pale kwa ajili ya Channel, anarudi kwao. Nikalipa ninavyotaka. Ile ni ghali, hii ni bei rahisi. Nikikwambia bei utasema sio. Niseme niseme. Mungu akishika mtu ameshika. Kaniambia nimpe milioni 50. Nikasema mashine ndogo na kubwa ipi? 50. Na hiyo hela ninayo. Nikamwambia kama hii 40. La tena nalipa kwa instro. Kaja tu kanisani hapa. Kasema hii nayo ingine ni ya kwako. Nikamwambia ni ya nani basi? Na hapa kote ni kwako. Akasema, nikamwambia vipi? Kwani unanionaje? Sasa nimepiga pensi hapa, piga ya kazi. Nimeenda Ulaya, nimeona wazungu hawataki ghasia na suruali. Nikasema shida kumbe sio kaptula, shida ni kazi.